Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Hiyo tena mtihani.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Enjoy.
Kuhusu kitendo cha Baba Levo kujiita chawa wa Diamond Platnumz. Mama, habari za leo?
Nzuri.
Kwema?
Kwema.
Naona unatabasamu kweli kweli.
Nimezoea kutabasamu.
Unatabasamu. Baba Levo, ama shemeji yako Baba Levo anajiita chawa wa Diamond Platnumz.
Kajizarau kujiita chawa. Kajizarau kujiita chawa.
Anajizarau sana.
Kwa sababu chawa ni kadudu kadogo sana.
Chawa Pro Max.
Amejizarau kujiita chawa.
Hivi unadhani kwa nini Baba Levo anajiita chawa wa Diamond Platnumz?
Kwa sababu labda hajiwezi. Ndio maana anajiita chawa. Angekuwa anajimudu asingejiita chawa.
Anakuambia kwamba Diamond akiacha mke na yeye anaacha mke.
Huwezi ukaishi kulingana na maisha ya mtu. Inabidi uishi wewe kama wewe.
Hivi ukiangalia Baba Levo ana kaka zake, ana dada zake, ana shangaza na wajomba na ndugu wengi sana. Mnapokuwa mnaona haya mambo ya Baba Levo anafanya hivi mara chawa nini,
Mimi nadhani anajishusha. Kwa mtazamo wangu mimi anajishusha. Kwanza kujiita chawa pia unajidhalilisha wewe mwenyewe, na kujifananisha au kujiweka pamoja na Diamond ni vitu viwili tofauti. Yaani yeye kama yeye apambane kama yeye. Kwa hiyo unapochukulia ustaa wa Diamond na yeye Baba Levo ni vitu viwili tofauti. Lakini akikaza buti anaweza akafikia, lakini kwa sasa bado. Hawezi kuwa kama Diamond. Yaani hilo akubali akatae.
Anakuambia kwamba Diamond akioa mke wa pili na yeye anaoa mke wa pili, akiacha mke na yeye anaacha. Inaleta picha gani kwa mwanamuziki Baba Levo? Na ukiangalia Baba Levo ana umri mkubwa kumzidi Diamond Platnumz.
Kwa sababu yeye ni mkubwa, inabidi atulie, amwache Diamond, bado ni kijana. Kwa hiyo anayoyafanya Diamond akiyafanya yeye ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yeye kama yeye inabidi ajipange yeye kama yeye. Na Diamond kama Diamond abaki kuwa Diamond.
Sasa hivi Baba Levo hata watoto wake amewapeleka kwa Diamond.
Hiyo tena mtihani. Yaani kabisa na watoto anataka alelewe. Basi kweli ni chawa. Hiyo kweli ni chawa mpaka unaamua kwenda kulelewa na watoto. Basi hiyo kweli ni chawa.
Anakuambia hivi, huu mwaka 2021, yani Baba Levo kalipiwa ada ya watoto wote, kalipiwa na Diamond Platnumz.
Angalie tu asije akalipiwa na yeye mwenyewe. Kwa hiyo ajimudu mpaka analipiwa vitu vyote na Diamond. Inabidi apambane yeye mwanaume alafu ni mkubwa. Inabidi apambane yeye kama yeye.
Anakuambia hata nikifa leo hii mimi Baba Levo, basi msiba wangu watu watajaa.
Hawezi kujaa kwa sababu Bado hajawa maarufu kama Diamond.
kuwa maarufu.
Ajitahidi naye atakuwa maarufu.
Hivi ni watu wanakuambia anajizalilisha kwa kiasi kikubwa sana.
Ni kweli, kwa sababu unajizalilisha, hujafikia kuwa kama yeye. Jaribu na yeye kutafuta maisha yako yafikie kama yule. Kwa sababu yeye atabaki kuwa Baba Levo na Diamond atabaki kuwa Diamond.
Unaambiwa sasa hivi Baba Levo hata akitoa nyimbo, yani haposti kwenye ile akaunti yake, anaposti Diamond.
Hiyo sasa inakuwa ni copy na kupaste. Huwezi kufika mbali. Amwache Diamond kama Diamond. Diamond ni msanii mkubwa hapa Afrika. Kwa hiyo na yeye apambane aweze kumfikia Diamond. Kwa hicho ndio ninachomshauri.
Lakini hii kasi ya mwanamuziki Baba Levo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, wewe unaionaje?
At least anajitahidi. Japo bado hajamfikia Diamond, lakini anajitahidi.
Walikuja na ile ngoma ya shusha, shusha mikwala kibao.
Kwanza mimi waga kwa kweli sielewagi. Ngoma zake kiukweli sizielewagi sana.
Baba Levo, chawa.
Yeye bado chawa. Kwa hiyo bado sijazielewa kwa kweli.
Baba Levo sasa hivi anavimba huko mtandaoni, anakuambia bila Diamond Platnumz hata nisingekuwa hata nywele ningekuwa stani.
Yaani atabaki kuwa chawa tu na Diamond atabaki kuwa Diamond.
Watu wanakuambia bwana, yani Baba Levo anavimba sana kwa sababu kashajua siri nyingi za Diamond Platnumz, ndio maana sasa hivi anakuambia bwana lazima ni vimbe kwa sababu nimeshajua siri za Diamond Platnumz ambazo anazitumia kwenye kazi zake za muziki.
Hawezi kujua vyote kwa sababu hata wewe huwezi ukampa siri ya maisha yako mtu kila kitu. Ni vitu viwili tofauti. Hata kama ana ukaribu na Diamond lakini hawezi kumpa vitu vyote anavyofanya Diamond. Kwa hiyo yeye atabaki kuwa Baba Levo na Diamond atabaki kuwa Diamond tu.
Dar es Salaam, usingekuwepo nyinyi mimi nisingekuwepo. Usingekuwepo nyinyi leo tamasha hili nisingekuwepo. Usingekuwepo nyinyi kusingekuwa kuna Wasafi Media kabisa. Kweli sio kweli? Wanangu mmenisapoti tangia naanza Rokea Tandale, uongo sio kweli? Siku zote hamjaniacha, kila siku nakutana na changamoto mbalimbali, lakini siku zote mko na mimi. Na nyinyi ndio mnanipa mimi moyo kuendelea kupambana wanangu. Na mimi nikiangalia sura zenu naamini kabisa kuna watu watakuja kufanikiwa zaidi hata mimi nilipofika hapo. Kama unaamini siku moja utafanikiwa, weka mikono miwili juu tuone. Alafu sema naamini siku moja nitafanikiwa. Alafu ushushe hapa ulete juu tena. Ushushe hapa ulete juu tena. Hapa. Mimi nikitazama naona kabisa nyinyi kuna watu wanafanikiwa kesho na kesho kutwa hapa.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Hiyo tena mtihani.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Enjoy.
Harmonize ni mtoto mdogo sana, achane na mwanamke wangu Kajala. Sipendi, achana hiyo konde mufupi kibonge, achana hiyo konde mufupi kibonge.
Naitwa Wastara Juma, ni mwigizaji kutoka Tanzania. Unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe na pia usiache kucomment, kushare, kulike. Hapo utakuwa umefanya poa kabisa.